Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, heshima tu. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, gadi ya mapokezi iliyoandaliwa na makao makuu ya kamandi ya Jeshi la Akiba, tunakushukuru kwa kibali chako. Tunaomba kuahirisha gadi kwa muda.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda kuchukua kwanza fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuweza kutupa uhai na afya njema na kuweza kukutana hapa ni mchana sasa, mchana huu wa leo. Pia nimshukuru sana mkuu wa kamandi Brigadier Jenerali Eric Mlelwa na wanakamandi wote kwa kunikaribisha na kwa mapokezi mazuri. Nimefurahi kufika makao makuu ya Jeshi la Akiba. Maafisa na maaskari, kama mnavyofahamu nyinyi ndio wataalam kwenye eneo hili. Jeshi la Akiba, yani mgambo kama linavyojulikana zaidi, lilianzishwa kwa sheria ya jeshi nambari 2 ya mwaka 1965 na baadaye sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho hapo mwaka 1900 na kufanyiwa marekebisho ndio katika National Defence Act ya namba 24 ya mwaka 1966. Kwa hiyo nimetoa tu hiyo kisheria, tuna kuonesha uhalali wetu hapa upo kisheria. Na jeshi hili liliundwa kwa lengo la kuandaa nguvu ya akiba kwa ajili ya kusaidiana na jeshi la kudumu la Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, na kushiriki katika shughuli mbalimbali za ulinzi wa nchi ikiwemo kushirikiana na jeshi la kudumu na kuandaa kufanya mazoezi ya kijeshi, lakini pia na muhimu pia sana kuandaa umma wa Tanzania ili waweze kuelewa kuwa dhana ya ulinzi wa taifa ni jukumu la kila Mtanzania. Na hii ni kama alivyosema Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na naomba ninukuu: haiwezekani kwa Tanzania kuwa na jeshi la kudumu kubwa lenye nguvu za kutosha kulinda mipaka mirefu ya nchi yetu bila kushirikiana kwa moyo mmoja na wananchi wenyewe. Kwa hiyo huu moyo mmoja ambao wananchi wanatarajiwa kushirikiana na jeshi kwa kiasi kikubwa sana unatokana na kazi ambayo inafanywa na jeshi hili na kamandi hii na kupitia jeshi la akiba, kwa sababu wale ndio wanatakiwa waelewe umuhimu wa dhana hii, lakini wafanye wao wenyewe kama jeshi la akiba, lakini pia wawezeshe wananchi kwa ujumla wao kuielewa dhana hii na kuitekeleza. Kwa maneno kinaweza kuonekana ni kitu chepesi sana, lakini kiuhalisia si kitu chepesi hicho. Kwa hiyo kinahitaji kazi kubwa, na kwa hili nawapongeza sana sana kwa kazi hii mnayoifanya. Tukitembea huko tunawaona jeshi letu la akiba wako vizuri, wana changamoto zao, Na hizo changamoto zao pia tunaangalia muda wote kuangalia jinsi gani zinatatuliwa, lakini kikazi wako vizuri sana. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kazi hiyo. Kwa muktadha huo au kwa hayo niliyoyasema, jeshi hili la akiba chini ya hii kamandi ambayo inalitengeneza linalo jukumu kubwa sana la kuandaa umma wa Tanzania kuelewa kuwa ulinzi ni jukumu la kila Mtanzania. Aidha, jeshi la akiba limekuwa likishiriki na kusaidia mamlaka za kiraia katika operesheni mbalimbali na majanga mbalimbali. Umuhimu wa jeshi la akiba unaonekana pia kupitia ushirikiano wake na mamlaka za kiraia, hususan TAMISEMI ambao wamepewa jukumu la kuratibu mafunzo ya awali kwa vijana katika mikoa na wilaya zote Tanzania bara, ambapo kwenye uratibu huo kama mnavyofahamu ya kamandi hii au jeshi la akiba au kamandi hii hutoa mafunzo kwa kutoa wakufunzi kwa ajili ya mafunzo hayo. Ni muhimu basi kuelewa jukumu hili, lakini pia kuendelea kushirikiana kwa karibu na mamlaka mbalimbali za